الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 3 Rabii Thani mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 Miladia. يقول الشيخ حافظ ابن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى في كتابه معارج القبول بشرح سلم الوصول إلى علم الأصول في التوحيد: قال الله تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء، وغيرها من الآيات. الشيخ رحمه الله anatolea dalili za kauli ya Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, tafsiri ya qawlihi ta'ala: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Qala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu: ay illa li'amurahum wa ad'uwahum liibadati, sikuwaumba majini na watu isipokuwa kwa ajili niwaamrishe na niwalinganie kuniabudu mimi peke yangu. Faqala yuayiduhu qawluhu ta'ala: wama umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun, hawakuamrishwa watu isipokuwa mwabudu Mola mmoja, hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, kutakasika kwake na hivyo wanavyomshirikisha navyo. Wa qawluhu ta'ala: wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin hunafaa, watu hawajaamrishwa isipokuwa ili wamwabudu Allah hali ya kumtakasia yeye ibada, hunafaa, hali ya kuachana na dini zote, kushikamana na mila hii ya Ibrahim. Wa ghairuha min alayat, na nyinginezo katika aya nyingi zinazotilia mkazo tafsiri hiyo. Wayuayidu dhalik anna Allah tabaraka wa taala innama shaa alibadata min jamii ibadihi wa aradaha minhum wa qadaha alayhim fi shar'i la fil kauni. Pia utilia nguvu hilo ni kuwa Allah tabaraka wa taala innama shaa alibada, ametaka jambo hilo la kuabudiwa, min jamii ibadihi, kwa waja wake wote, wa aradaha minhum, akataka hiyo ibada kwao, wa qadaha alaihim fi shar'i, na akaliamrisha jambo hilo la kuabudiwa kwa waja wake kisheria, la fil kauni, si katika kaun, katika dunia. Faman ataa amrahu wa ata bima aradahu wa sha'ahu minhu falahu ridahu wal janna, atakayetii amri zake akatekeleza aliyoyataka Allah, falahu ridahu, ana yeye radhi za Allah, wal janna, na ana pepo. Waman khalafa dhalik, na mwenye kukhalifu hilo, falahu sukhutuhu wan nar, ana machukivu ya Allah na ana moto. Hadhi al-irada ash-shar'iyya ad-diniyya. يقول الشيخ عبد الرزاق البدر حفظه الله: لو قال إنما أراد بدل شاء، كما إنما أراد العبادة من جميع عباده لكان أفضل. قال: ولو شاء الله تعالى من جميعهم العبادة وأرادها في الكون لم يكن لهم بد من ذلك ولم يكن لأحد إلى معصية الله تعالى من سبيل. لو angetaka Allah kwa waja wake wote, angetaka waja wake wote wamwabudu, wa aradaha fil kaun, angelitaka hilo hapa duniani, Lam yakun lahum buddun min dhalik, watu wasingekuwa na budi na hilo. Walam yakun li ahadin ila ma'siyati llahi ta'ala min sabil, asingekuwa yoyote anamuasi Allah, asingekuwa na njia yoyote ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ta'ala, walau shaa rabbuka laamana man fil ardi kulluhum jami'a. Wala yakhruju an qada'ihi ta'ala wa qadarihi shay'un min al-makhluqati mithqala dharra, hakitoki nje ya hukumu yake Allah subhanahu wa ta'ala na kadari yake, hakitoki kitu chochote katika viumbe vyake, mithqala dharra, hata wizani wa kitu kidogo. Wala yakhruju an qada'ihi ta'ala wa qadarihi shay'un min al-makhluqati mithqala dharra, hakitoki nje ya hukumu yake Allah subhanahu wa ta'ala na kadari yake, hakitoki kitu chochote katika viumbe hata kiasi cha kitu kidogo, hata wizani wa kitu kidogo hakiwezi kutoka. Fa innahu la radda liqada'i, kwani hakuna mwenye kukataa hukumu ya Allah, wala muaqiba lihukmihi, wala hakuna mwenye kupinga hukumu yake, wala muladda liamri, wala mwenye kupinga amri zake, wala naqida lima abrama, wala hakuna mwenye kutengua aliloliweka sawa Allah, wala dafi'a lima qaddara, wala hakuna mwenye kuzuia alivyokadiria Allah. Walidhalik qala almufassirun hadha almaana fi qawlihi ta'ala wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, ameamrisha Mola wako kwamba msimwabudu yoyote isipokuwa yeye. Faqala Ibn Abbas wa Qatada wal Hasan wa amara rabbuka wa qada rabbuka, ay wa amara rabbuka, Mola wako ameamrisha msimwabudu yoyote isipokuwa yeye. Waqala Rabi' ibn Anas wa aujaba rabbuka, amelazimisha Mola wako. Waqala Mujahid wa awsa rabbuka, ameusia Mola wako. Waqara Ubay ibn Ka'b wa Ibn Mas'ud wal-Dhahhak ibn Muzahim wa wassa rabbuka alla ta'budu illa iyyah, ameusia Mola wako kutoabudu yoyote isipokuwa yeye. Qala walau annahu tabaraka wa ta'ala qada fil kauni alla yu'bada illa iyyahu lam yushrik bihi ahadun min khalqihi. Lau Allah tabaraka wa taala angehukumu hapa duniani kutoabudiwa yoyote isipokuwa yeye, hakuna yoyote angeweza kumshirikisha na Allah na viumbe vyake. Walau annahu tabaraka wa taala qada fil kauni alla yu'bada illa iyyahu lam yushrik bihi ahadun min khalqihi wa innama qada dhalika shar'a liyabluwakum ayyukum ahsana amala liyajziya alladhina asa'u bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bilhusna. Lau Allah tabaraka wa taala angeliamrisha hili hapa duniani kutoabudiwa chochote isipokuwa yeye Allah peke yake, asingeweza yoyote kumshirikisha Allah na viumbe vyake. Wa innama qadha dhalika shar'an, hili ameliamrisha kisheria, hii ni amri ya kisheria. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili awape mtihani nyinyi na kumjua nani katika nyinyi ni mzuri sana kwa amal. Kadhalika liyajzi alladhina asau bima amilu wayajzi alladhina ahsanu bilhusna, ili awalipe waliofanya maovu, awalipe kwa hivyo walivyofanya, na walipe waliofanya mema, awalipe pepo. Kwa hii ni amri shar'i, hii ni amri ya kisheria ndiyo aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala. Ingekuwa ni amri kauni, ingekuwa hakuna mtu anayeweza kufanya ushirikina, unaelewa? Lakini ni amri ya kisheria, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, kadhalika liyajzi alladhina asau bima amilu wayajzi alladhina ahsanu bilhusna. Wa hadhihi almashi'atu minhu lilibada min ibadihi shar'an 'amma limu'minihim wa kafirihim, kutaka huku kwa ibada kuabudiwa yeye kwa waja wake ni shar'an amma, ni sheria inayoenea limu'minihim wa kafirihim, kwa waumini na makafiri. Wa amma mashi'atuhu lilibada alkauniyya alqadariyya fa khassa lilmu'minin, ama kutaka kwake kuabudiwa hapa duniani kwa kadari zake, kwa makadirio yake, hii inawahusu waumini peke yao. Wa amma mashi'atuhu lilibada alkauniyya, hadhihi alirada alkauniyya alqadariyya khassa lilmu'minin, hii inawahusu waumini. Falihadha ittafaqat fihim almashi'atani fawafaqu almashi'ata alshar'iyya lima sabaqa lahum fil mashi'ati alqadariyati alkauniyya. Kwa hiyo imewafikiana mashi'atani, mashia mbili, wakawafiq almashi'ata alshar'iyya, kutaka kwa kisheria kwa iliyotangulia kwao katika almashia alqadariya, kutaka kwa makadirio ya Allah ya duniani. Waumini wafaqu almashi'ata alshar'iyya lima sabaqa lahum fil mashi'ati alqadariyya alkauniyya, wamewafiki zote mbili, mashia qadariya kauniyya. Wa amma alkafir falam yuwafiq almashi'ata alshar'iyya lima sabaqa alayhi fil mashi'ati alqadariyya min ash-shaqawa. Kafiri hakuwafiki hii mashia ash-shar'iyya kwa iliyotangulia kwake, ambayo ni hiyo mashia ya qadari ya Allah, kwamba ni uovu. Qadari ya Allah ishapita kwamba makafiri ni waovu. Fatabayyana bihadha anna almashi'ata alkauniyata alqadariyya la khuruja li ahadin minha, imebainika kwa hili kwamba ile mashia kaunia kadaria hakuna yoyote anayeweza kutoka nje ya mashia hiyo, wala mahida lahu anha, wala hakuna yoyote anayeweza kuikimbia mashia hiyo kaunia kadaria, sawaun sabaqat lahu bishaqawa au bisaada, ni mamoja alitanguliwa na uovu au wema. Mashia kaunia kadaria. Wa amma almashi'atu ash-shar'iyya faman kana sabaqa lahu fil qadariyya annahu yuwafiquha kana kadhalik au yukhalifuha kana kadhalik. Ama mashia ile ya kisheria ambaye sabaqa lahu imemtangulia fil qadariya, katika qadari ya Allah, annahu yuwafiquha, kwamba atawafiki hiyo mashia shar'iyya, kana kadhalika, atakuwa hivyo hivyo. Au yukhalifuha, au aliandikiwa ilitangulia kwake kwamba atakhalif mashia shar'iyya, kana kadhalik, naye atakuwa hivyo hivyo. Thumma qala الشيخ حافظ ابن أحمد حكمي: وأما معنى العبادة فقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: العبادة هي اسم جامع لكل ما يحبه الله تعالى ويرضاه من الأقوال والأعمال الباطنة والظاهرة. Maana ya ibada Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, al-ibada ismun jami'un, ni jina linalokusanya kila jambo analolipenda Allah mtukufu, wa yarlahu, na kuliridhia, min al-aqwal, katika maneno, wal a'mali al-batina wadh-dhahira, na amali za ndani na za dhahir. Al-ibadatu ismun, hiya ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah ta'ala wa yardah min al-aqwali wal a'mali al-batina wadh-dhahira. Fas-salatu waz-zakatu was-siyamu wal-hajju wa sidqu al-hadith wa ada'u al-amana wa birru al-walidain wa silatu al-arham wal-wafa'u bil-'uhudi والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والجهاد للكفار والمنافقين والإحسان إلى الجار واليتيم والمسكين وابن السبيل والمملوك من الآدميين والبهائم والدعاء والذكر والقراءة وأمثال ذلك من العبادة يعني الظاهرة. Zote hizi ni ibada za dhahir: sala, zaka, saumu, haji, maneno ya kweli, utekelezaji wa amana, kuwafanyia wema wazazi, kuunga kizazi, utekelezaji wa ahadi, kuamrisha mema na kukataza maovu, na kuwafanyia jihadi, kupigana jihadi na makafiri na wanafiki, kuwafanyia wema, kumfanyia wema jirani, kumfanyia wema yatima na maskini na msafiri na mtumwa katika wanadamu na wanyama pia. Wadua na dua, wadhikr na kumtaja Allah na kusoma Quran na mfano wa hiyo. Hii ni katika ibada za dhahir, ibada za nje zinazoonekana. Wakadhalika hubbullah wa rasuli, vile vile kumpenda Allah na mtume wake, wa khashyatuhu, na kumwogopa Allah, wal inabatu ilayhi, na kurejea kwake, wa ikhlasu dini lahu, na kuitakasa dini kwa ajili yake, ibada kuzifanya kwa ajili yake, wasabru lihukmihi, na kusubiri hukmu yake, washukuru lini'amihi, na kuzishukuru neema zake, waridha biqadaihi, na kuridhia hukmu yake, watawakkulu alayhi, na kumtegemea, warrajau lirahmatihi, na kutarajia rehma zake, walkhawfu liadhabihi, na kuogopa adhabu zake, wa amthalu dhalika, na mifano ya hiyo. Hiya min alibadati lillah, yani albatina. Hizi ni katika ibada za Allah za ndani, ni ibada za ndani zisizoonekana. Kwa kuna ibada za dhahir zinazoonekana mtu akifanya, na kuna ibada za ndani mtu huwezi kuona kwamba mtu anampenda Allah na mtume wake. Hiyo ni ibada ya ndani. Thumma qal wajima'u al-ibadati kamalul hubbi ma'a kamali dhulli. Wajima'u al-ibadati kamalul hubbi ma'a kamali dhulli, mkusanyiko wa ibada, kinachokusanya ibada ni ukamilifu wa kumpenda Allah pamoja na ukamilifu wa kumdhalilikia Allah. Wajima'u al-ibada kamalul hubbi ma'a kamali dhulli. Nasema hizi ni tafsiri mbili za ibada. Tafsiri ile ya Sheikhul Islam, al-ibadatu hiya ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah ta'ala wa yardah min al-aqwali wal a'mali al-batina wadh-dhahira. Na hii pia ni tafsiri yake Sheikhul Islam aliposema wajima'u al-ibada kamalul hubbi ma'a kamali dhulli. Tunasema ile ya kwanza ni kuzingatia al-maf'ul, ibada inayofanywa, na hii ya pili kamalul hubbi ma'a kamali dhulli, hii ni kuzingatia kitendo chenyewe ambacho ni kumwabudu Allah. Ile ya kwanza alibadatu hiya ismun jami'un likulli ma yuhibbu Allah ta'ala wa yardah min al-aqwali wal a'mali al-batina wadh-dhahira, Hii ni bi'tibari al-maf'ul kama anavyosema Sheikh Abdul Razzaq al-Badr hafidhahullah. Hii ni kuzingatia kile kinachofanywa ambacho ndiyo hiyo ibada. Ni kila jambo ambalo Allah analipenda na kuliridhia katika maneno na vitendo vya dhahir na vya ndani. Ama hii ya pili ni kuzingatia kitendo chenyewe cha kumwabudu Allah, ndio kamalul hubbi ma'a kamali dhulli. Thumma qala wa sayati insha Allah ta'ala ziyadatu bahthiha fi babiha min almatni, itakuja insha Allah ta'ala ziada ya bahthi ya hii ibada katika mlango wake katika matni. Thumma qala Sheikh Hafidh Hakami rahimahullah ta'ala akhraja fima qad madha min dhahri Adama dhurriyatahu kadharri wa akhadha al-ahda alayhim annahu la rabba ma'budun bihaqqin ghayruhu. Akhraja fima qad madha min dhahri Adama dhurriyatahu, alitoa katika yaliyopita kutokana na mgongo wa Adam, alitoa watoto wake kadharri, kama dharri, yani kahaiati dharri. Dharri ni kitu kidogo sana. Kwa alitoa watoto wake katika mgongo wa Adam. Wa akhadha al-ahda alayhim, akachukua ahadi kwa watoto wake wa Adam, annahu la rabba ma'budun bihaqqin ghayruhu, kwamba hakuna mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Akhraja fima qad madha min dhahri Adama dhurriyatahu kadharri wa akhadha al-ahda alayhim annahu la rabba ma'budun bihaqqin ghayruhu. Yaqul akhraja ay Allah tabaraka wa taala fima ay zamani alladhi qad madha. Allah tabaraka wa taala alitoa katika zama zilizopita, wadhalika ba'da khalqihi Adam alayhi salatu wassalam, zama zilizopita baada ya kumuumba Adam alayhi salam, akatoa min dhahri Adam abil bashar alayhi salam dhurriyatahu, akawatoa watoto wake kutokana na mgongo wa Adam. Dhurriyatahu kulla man yujadu minhum ila yaumi alqiyama, kila atakayepatikana, kila atakayeumbwa katika wanadamu mpaka siku ya Kiyama. Kulla man yujadu minhum ila yaumi alqiyama kadharri ay kahayatihi, kama sifa ya kitu kidogo sana. Allah aliwatoa watoto wa Adam kutokana na mgongo wa Adam. Wa akhadha azza wa jalla al-ahda alayhim, na akachukua Allah azza wa jalla ahadi kwa wanadamu hao. Qala wa tafsiru al-ahdi annahu al-dhamir lish-sha'ni au al-halu huwa rabbuhum la rabba ma'budun. Wakachukua ahadi, tafsiri ya ahadi hiyo ni kuwa hakuna mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Hii ndiyo ahadi aliyochukua kwa wanadamu. Aldhamir annahu lishani, yani kwamba jambo lenyewe ni kwamba la rabba ma'budun bihaqqin ghayruhu, hakuna mola ma'budun mustahiqun lilibada, anayestahiki kuabudiwa. Walidha quyida bihaqqin, imewekewa sharti ya kwa haki, mwenye kuabudiwa kwa haki, sababu kuna vinavyoabudiwa kwa batil, viko vinavyoabudiwa lakini si kwa haki. Kwa hii lazima hii kaidi hii, la maabuda bihaqqin illa Allah. Tafsiri ya la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, tafsiri yake la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki. Ukisema hakuna mwenye kuabudiwa isipokuwa Allah, una maana masanamu pia ni Allah, sasa pia wanaabudiwa, unaelewa? Lakini la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Dhalika bi anna Allah huwa alhaq wa anna ma yad'una min duni huwa albatil Wa anna Allaha huwa al-aliyyul kabir. Idhan la rabba ma'budun mustahiqun lilibada, walidha quyida bihaqqin ghayruhu, isipokuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Wa illa fakam qad ittakhadha a'da'uhu min arbab wa abaduha bilbatil biduni haqqin bal bidhulmi alazim. Vinginevyo kama si kwa haki, wangapi wamewafanya a'da'uhu, maadui wa Allah, wamewafanya waungu wengine na wakawaabudu kwa batil bila ya haki, wengi. Wa illa fakam qad ittakhadha a'da'uhu min arbabin wa abaduha bilbatil biduni haqqin bal bidhulmi alazim, wakaabudu vitu hivyo bila ya haki bali kwa dhulma kubwa. Qala Allahu tabaraka wa taala, wa idh akhadha rabbuka, hii ndiyo ahadi aliyochukua. Wa akhadha al-ahda alayhim annahu la rabba ma'budun bihaqqin ghayruhu, ahadi yenyewe ni hii. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamah inna kunna an hadha ghafilin au taqulu innama ashraka abauna min qabl wa kunna dhurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala almubtilun wakadhalika nufassilu alayat wala'allahum yarji'un. Hii ndiyo ahadi aliyochukua Allah kwa wanadamu. Kumbuka wakati Mola wako alipochukua ahadi kwa wanadamu kutokana na migongo yao, alipochukua watoto wao akawashuhudiza kwa nafsi zao, alastu birabbikum, hivi sijawa mimi ni Mola wenu? Qalu bala, wakasema kwa nini? Shahidna an taqulu yawma alqiyama inna kunna an hadha ghafilin, sisi tumeshuhudia, msije mkaja mkasema siku ya kiyama sisi tulikuwa tumeghafilika na hili, au mkasema innama ashraka abauna min qablu, hakika hakuna vingine, wazee wetu walishirikisha huko nyuma. Wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, na tulikuwa ni watoto baada yao. Afatuhlikuna bima fa'ala almubtilun, hivi watuangamiza kwa walivyofanya hawa mubtilun. Kwa hii ni ahadi Allah subhanahu wa ta'ala ameichukua kwa wanadamu wote kwamba yeye ndiye Mola mstahiki wa kuabudiwa pekee, la sharika lah. Kwa hiyo hatuna haki ya kumfanyia shirikina. Qala wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala yuqalu lirrajuli min ahli an-nari yawm al-qiyamah, ataulizwa mtu katika watu wa motoni siku ya kiyama, araaita law kana laka ma ala al-ardi min shay'in akunta muftadiyan bihi, unaonaje lau ungekuwa na vilivyo juu ya ardhi, vitu ambavyo wewe ungejikomboa na moto na vitu hivyo. Akunta muftadiyan bihi, je, ungekuwa ni mwenye kujikomboa na hivyo vitu ulivyo navyo juu ya ardhi? Qala fayaqulu na'am, atasema katika hao watu wa motoni ndio. Fayaqulu qad aradtu minka ahwana min dhalik, nilitaka kwako jepesi zaidi kuliko hilo la kujikomboa na vitu vya duniani. Qad akhadhtu alayka fi dhahri adama alla tushrika bi shay'a, nilichukua juu yako katika mgongo wa Adam kwamba hutonishirikisha na mimi kitu chochote. Fa abaita illa an tushrika bi, ukakataa isipokuwa unishirikishe mimi na vitu vingine. Akhrajahu fi sahihain. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna Allah ta'ala akhadha al-mithaqa min dhahri Adam alayhi salam bina'mana yawma Arafa. Allah subhanahu wa ta'ala alichukua ahadi katika mgongo wa Adam alayhi salam katika jangwa hilo la Naaman.
siku ya Arafa. Fa akhraja min sulbihi kulla dhurriyatin dhara'aha fanatharaha baina yadayhi thumma kallamahum qubula qala ta'ala alastu birabbikum qalu bala. Allah subhanahu wa ta'ala alichukua ahadi katika mgongo wa Adam alayhi salam katika jangwa hilo la Naaman siku ya Arafa, jangwa lililo karibu na uwanja ule wa Arafa. Fa akhraja min sulbihi kulla dhurriyatin dhara'aha, akatoa katika mgongo wake kila mtoto aliyemuumba. Fanatharaha baina yadayhi, akawatawanya mbele yake. Thumma kallamahum qubula, kisha akazungumza nao qubula, yani bila wasita wa yoyote. Qala ta'ala alastu birabbikum, hivi sikuwa mimi ni Mola wenu? Qalu bala, wakasema kwa nini? Shahidna, tunashuhudia hilo. An taqulu yawma alqiyama inna kunna an hadha ghafilin, msije mkasema siku ya kiyama kwamba sisi tulikuwa tumeghafilika na hili. Au taqulu innama ashraka abauna min qabl wa kunna dhurriyatan qabla hadha wa kunna dhurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala almubtilun. Rawahu Ahmad wan-Nasa'i wal-Hakim wa qala sahihu al-isnad wa lam yukharrijahu wa qad ruwiya min turuqin kathira mawqufan. Wa an Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu annahu su'ila an hadhihi al-aya. Umar bin Khattab radiyallahu anhu aliuliziwa aya hii, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala al-aya. Faqala Umar bin Khattab radiyallahu anhu sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam su'ila anha faqala, nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akiuliziwa aya hii akasema, inna Allaha khalaqa Adama alayhi salam thumma masaha dhahrahu biyamini fastakhraja minhu dhurriya. Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba Adam alayhi salam, kisha akafuta mgongo wake kwa mkono wake wa kulia, akawatoa watoto wake. Qala khalaqtu haulai liljanna wa bi'amali ahli aljanna ya'malun, akasema nimewaumba hawa kwa ajili ya pepo na kwa amali za watu wa peponi watafanya hawa. Hawa watafanya amali za watu wa peponi ili waingie peponi. Thumma masaha dhahrahu, kisha akafuta tena mgongo wake. Fastakhraja minhu dhurriya, akatoa watoto katika mgongo huo. Qala khalaqtu haulai linnar, nimewaumba hawa kwa ajili ya moto. Wa biamali ahli nnari ya'malun, na watafanya amali za watu wa motoni hawa. Faqala rajulun ya Rasul Allah, akisema mtu mmoja katika masahaba, ya Rasul Allah, fafima alamalu, kwa nini sasa watu wafanya amal kumbe tayari wameshaumbiwa hivyo? Walioumbiwa pepo watafanya amali za peponi, walioumbiwa moto watafanya amali za motoni. Fafima alamalu? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha khalaqa Allahu al-abda liljanna istamalahu bi'a'mali ahli aljanna hatta yamuta ala amalin min a'mali ahli aljanna fayadkhula bihi aljanna. Allah akimuumba mtu kwa ajili ya pepo, anamfanya kufanya amali za watu wa peponi mpaka atafariki juu ya amali za watu wa peponi ili aingie peponi. Wa idha khalaqa al-abda linnar, na Allah akimuumba mtu kwa ajili ya moto, istamalahu bi'amali ahli an-nar, atamfanya afanye amali za watu wa motoni, hatta yamuta ala amalin min a'mali ahli an-nar fayadkhula bihi an-nara, mpaka atafariki juu ya amali hizi za amali za watu wa motoni, kisha aingie motoni. Tumefahamu? Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa An-Nasa'i wa Tirmidhi wa Ibn Abi Hatim wa Ibn Jarir wa Ibn Hibban fi sahihihi wa Ibn Hibban fi sahihihi Waqala Tirmidhi hadha hadithun hasan. Allah tujalie katika walioombiwa pepo ili tuingie peponi sisi na Waislamu wote. Wallahu aalam. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.